Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo naomba niwashauri sana sana wale wanaosema ni walimu wa kanisa au wachungaji au waaskofu. Tutachangia maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Tito wa pili au Tito sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tano. Mimi sitosoma, naomba wewe mahala ulipo, wewe unayonisikiliza, usome mistari hiyo. Tito sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tano. Kichwa cha maneno kinasema ya kwamba toa mafundisho mema. Toa mafundisho mema. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, ninyi mnaosema mnatoa mafundisho, kuwa mara nyingi mimi nakuwa nawasikiliza sana mafundisho mnayotoa, mkiyasikiliza na ninyi mnaona ni mafundisho mema au ni mafundisho ya upotoshi. Unajua, cha kwanza ukitoa fundisho, toa fundisho linalojenga watu wengine na wewe pia. Usiseme ule msemo wa kizamani ya kwamba munisikilize nayo yasema, musiangalie nayo fanya. Hapana, hapana, kwa sababu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yenye alikuwa anafundisha na vita alikuwa anafanya vilikuwa vinaendana. Hata Biblia inasema ya kwamba mtawajua kwa matendo, sio kwa mafundisho. Sasa ninyi mnayetoa mafundisho, ninyi mnayetoa mafundisho na mimi pia nayetoa mafundisho, lazima mafundisho nayotoa ni yale yanayonijenga na yale yanayojenga wengine. Tuko pamoja? Sasa kuna msemo mwingine sasa binadamu wenzangu wamejiwekea sana ya kusema kwamba unajua mimi muangalie nayosema tu, msikize nayosema. Ndugu zangu, sio hivyo. Hayo sio mafundisho mema, hayo ni mafundisho mapotovu hayo. Na kitu kingine naomba niwashauri, kuna mambo mawili, kushauri mtu na kuhukumu mtu. Sisi binadamu hatujapewa nguvu na uwezo wa kuhukumu watu. Hapana. Ndiyo, ndani ya Biblia pameandikwa waliokamilika. Munisikize vizuri, waliokamilika watawahukumu wale wenye makosa, wale wenye dhambi, waliokamilika. Sasa wewe unaanza kuhukumu watu wengine, umekamilika? Jibu ni hapana. Sasa ushauri na kumuonya mtu na kuhukumu mtu ni vitu tofauti, tuelewane. Kwa mfano kama mimi nilifanya uzinifu sana, mimi nilikuwa nalewa, unaona. Sasa kuna jinsi ya kufuata mtu anayefanya uzinifu au mtu anayeelewa, jinsi nitakapomwendea na jinsi nitakapomshauri, unaona. Sasa wewe hujui kushauri, unaenda kuhukumu. Je, umepewa uwezo na nguvu za kuhukumu watu wengine? Jibu ni hapana. Lakini mimi nashauri, kwa mfano pombe, mtu anayolewa, najua pombe ni dhambi. Unaona, tusikilizane hapo. Pombe ni makosa kunywa pombe, lakini ndani ya Biblia pameandikwa ya kwamba musikunywe muvinyu mwingi. Munisikize vizuri, musikunywe muvinyu mwingi. Lakini muvinyu tunaujua, kuna muda mvinyu unalewesha. Unaona? Sasa unavyoenda kumshauri mlevi, ukianza kusema oh, walevi wananuka, walevi ni wabaya, walevi hawaogi, walevi wako hivi, hapo utakuwa uko unawahukumu, sio kuwashauri. Lakini ukimwendea unamwambia, bwana, sikiliza nikwambie, ndiyo wewe unajua unalewa, unajua unakunywa pombe, lakini unajua mtu akinywa pombe kuna mambo anafanya hayakumbuki kesho. Unakuta umelewa, unajiaibisha kwa sababu kuna wengine wanajikojolea, Kuna wengine wanatukana, kuna wengine wanagombana, kwa sababu pombe inasababisha mtu asiogope vile alikuwa anaogopa. Pombe inasababisha mtu afanye mambo mabaya bila kujielewa. Ndio maana watu wengi wanalewa, unakutana asipolewa anafanya vitu vyenye maana, lakini akilewa hajitambui tena. Unaona, unamshauri kama mambo kama hayo. Halafu ukienda kwenye watu wanapenda uzinifu, unamwambia bwana, sikiliza, cha kwanza uzinifu sio vizuri. Hapo wewe ni mwanaume, ndiyo umelala na wanawake wengi, ndiyo, lakini kumbuka kuna ugonjwa, kumbuka utakutana umezaa watoto wengi, kumbuka utajipatia stress, kumbuka viko hivi na hivi. Unaona, kuna mambo ya kushauri mtu, sio kumhukumu. Na huyo mtu navyomshauri atakuelewa. Lakini ukienda kumwambia, oh, wewe ni mlevi, ni kuzimuni, wewe ni wa shetani. Je, wewe unayoyasema wewe ni wa nani? Kwa nini umehukumu? Sasa tujielewe, kuna mambo ya kushauri na mambo ya kuhukumu. Lakini sisi binadamu, haijalishi wewe ni bishop, wewe ni profete, wewe ni pastor, sijui apotre, wewe hujapewa nguvu za kuhukumu. Umepewa nguvu za kufundisha, kuwaombea, kuelimisha, kuwashauri, kulinda kondoo zake, sio kuwahukumu. Hayo ndo mafundisho mema ya kufundisha watu na kuwashauri. Lakini dunia tunayoishi, mimi kuwa na wachungama sana, msione niko kimya tu, nawasikiliza tu, nawasikiliza. Na unakutana wale wanaosema wanajua, hawajui. Cha kwanza, unamshauri kwa njia gani? Cha pili, unamfundisha kwa njia gani? Unaona, huwezi kwenda kushauri mtu kama huna upendo. Utamshauri vibaya kwa sababu utakuwa una hasira, utakuwa unaona ya kwamba wewe ndo mwenyewe unajua kila kitu. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, mimi Prophet James Ndayishimiye nawapenda, ndio maana washauri. Mimi natoa ushauri kwa bure. Nakumbuka siku moja niliongea na watu kutoka Dar es Salaam, watu wengi tukaongea nao. Mimi kuwa napenda kuongea na watu sana. Halafu akasema, mbona uko tofauti na waprofeti wengine? Mbona uko tofauti na wachungaji wengine? Mimi siwezi kufanya yale wachungaji wanaofanya. Mimi nafanya yale mitume ilikuwa nafanya, kwa sababu mimi ni mtume wa Bwana, nimetumwa na Mungu. Siwezi kufanya yale wachungaji wa siku hizi, wachungaji waliojiita wanayowafanya. Nakumbuka watu wengi wanasema mimi ni mtu wa kuongea sana. Ndio, of course, mimi naongea sana. Mimi nawachana, nawaambia ukweli kwa sababu mimi nimejua ukweli. Lazima niseme ukweli. Siwezi kufanya yale mchungaji mwingine anafanya, kwa sababu ndio wachungaji wapo, wachungaji wako serious, lakini kila mtu ajijue level yake ni level gani, amepewa karama gani. Kuna wachungaji wamepewa karama zao za kufundisha tu, kutoa mafundisho. Kuna wengine wamepewa karama tu za kulinda kondoo. Kuna wengine wamepewa karama za uombaji tu. Wengine wamepewa karama za uimbaji, za uombaji. Kuna uombaji na uimbaji, unaona. Lakini mimi nimepewa uwezo wa kupigania ukweli na neno la Bwana. Nimepewa uwezo wa kukemea maagenti wa shetani. Nimepewa uwezo wa kupigania ukweli na neno la Mungu na kukemea mabaya. Sasa mimi usije kuniiga mimi, kwa sababu hiyo ni karama yangu. Utaongea vibaya, yatakufuata wewe mwenyewe. Sasa tuwe tunajua karama zetu na tuwe tunatoa mafundisho mema, kwa sababu ukitumia karama yako jambo utalifanya vizuri, jambo utalisema vizuri sahihi, na watu watakuelewa. Tuko pamoja, wana wa Mungu aliye hai. Sasa mimi lazima, mimi sisemi au sitoe mafundisho kwa sababu hey, wale wanipende, Oh, wale ndo watanisikiliza vizuri. Oh, lazima nisikilizwe na wote. Hapana, mimi Mungu aliye juu mbinguni anajua agano tuliopeana. Na wewe sasa elewa agano lako na Mungu. Mimi sifanyi nipendwe na watu, nafanya mambo ya kuwaelimisha, kuwashauri, kuwapendeza wao, kwa sababu hata na Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya mambo kujipendeza yeye, lakini alifanya kupendeza kondoo za Bwana na kufanya yale yanayompendeza Mungu aliye juu mbinguni. Aliyafanya bila kutegemea mtu yoyote kusema kwamba huyu atanishabikia, huyu hapana. Sasa sawa na mimi Prophet James Ndayishimiye nasema kama mimi nasema yale nimetumwa na Mungu aliye juu mbinguni, sisemi yale kuangalia watu wengine. Mimi siangalii wachungaji, waprofeti wengine, sijui wapotele wengine na mabishop. Hapana, mimi naangalia mitume. Mitume walifanyaje? Mitume walikuwa wanafanya nini? Haya ndio nilikuwa nayo. Kwa mtu yoyote amenisikia au amenisikiliza na kuyafanyia kazi na kuyaelewa, na Mungu awabariki.